Bana, nimekuja Kinondoni ambapo ndipo machimbo yalipo ya kaka yetu DottoMagari. Nikasema ngoja nimtafute na nizungumze naye. Kuna vitu vingi sana vimetokea mtandaoni, wengine wamesema Dotto hivi, wengine Dotto vile, picha nyingi zimetrendi kwenye mitandao kuhusiana na afya yake, lakini pia tumemwona DottoMagari akiwa ameenda kumtembelea Zuchu na Diamond baada ya kupata mtoto. Kuna mambo mengi ya mjini ya kuzungumza na DottoMagari. Kana mimi uweze kujua nimezungumza nini na DottoMagari. Mimi naitwa GabbyMtanzania, nyuma ya kamera anaitwa Raphael Master. Twende kwenye matukio ya DottoMagari. Nimekutana na mjomba DottoMagari, na uzuri nimekuta hapa, nimekuta kuna maombi mjomba.
Nilikuwa napewa maombi na wachungaji. Nimesemwa sana kipindi hichi. Wamenieleleza babu, wamenibeza, lakini ndo wanazidi kunichangulia njia heri. Si unajua ukisemwa ndo unalindwa. Maneno yao ndo ulinzi.
Kumbe watumishi nao wameona kwa jinsi ambavyo mjomba,
Wameona mimi napendwa na watu wengi, jamii inanikubali kwa sababu wana babu hana tatizo na mtu. Babu akiamka makelele yake maisha yameenda.
kwa nini achafuliwe?
Kwa nini wamchafue babu? Wanampa malazi. Nisipewe malazi kipindi hicho nalala nje. Nipewe malazi sasa hivi nalala ndani mzima.
Na huyu mtumishi wa Mungu ulikuwa umemuita wewe au yeye amekuja mwenyewe?
Kaja tu upendo, kaja tu kwa upendo.
Alipokuja maneno yake ya kwanza yalikuwa nini kukuambia kabla ya maombi?
Kanaambia mimi nitakupa maombi kwa wote waliokuchafua, nitakulinda kwa neema za Mwenyezi Mungu. Basi nikamwambia nipe maombi, usimkataze mtu kwenye ibada yake.
Na umepokea?
Nimepokea mimi maombi ya mtu yote napokea. Huwezi jua katika yale maombi ya watu watatu kuna moja la ukweli.
Sakata lako la wewe kuchafuliwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na afya yako limeishaje?
Sakata hamna, limeisha kama lilivyoisha kama lilivyoanza. Kwa sababu sina malazi. Sijui umeelewa. Ina maana nikiwaaminisha watu kupima tunamsikiliza yule adui aliyokimbia nchi kuibezi Tanzania. Kwa hiyo yule ana mambo mengi. Kwanza unajua cha kwanza kaikimbia nchi imemshinda baada ya kuibezi serikali. Kwa hiyo hana akili. Kwa hiyo aliamua kunichafua mimi kwa sababu mimi niko upande wa serikali, naipenda chama changu cha Mapinduzi na yasemea mazuri. Kwa hiyo akaamua nichafue hapa, kaona atanitoa kwenye reli. Kumbe ndo kanizidisha kuniweka kwenye reli.
Kuna namna zile picha ambazo ulikuwa unakutana nazo kwenye mitandao watu wakizitengeneza na AI zikimuonyesha Dotto amezoofika.
Ngoja nikwambie, kwenye dunia wengi wanapenda kuona mabaya ya mwenzako, hawataki kuona mazuri. Na wengi walikuwa wanafanya ni wanaume kama mimi. Kwa hiyo ndo hapo yani jibu unalo. Kwa hiyo ujue tuko wachache kwenye hii dunia.
Lakini baada ya kutoka ile skendo ya namna ile ambayo wewe mwenyewe unasema sio kweli, uko vizuri, uko imara, ukiangaliwa mjomba uko imara, ukawa unaonekana na watoto wakali, unakula chakula kizuri. Ile ilikuwa inamaanisha nini?
Sasa nilikuwa namaanisha kama babu yupo, maneno yenu si mkuki. Sio kusema nchome mimi nizimie. Ndio kwanza wageni wakawa wanazidi kuja, watoto wakali wananipigia. Babu tunataka tuwe na wewe. Jamani mimi nina matatizo, shukeni kwenye gari. Babu hatushuki. Tupeleke hata polisi. Tafanyeje? Wana upendo. Basi nakuwa nao nakula good time.
Na ulivyokuwa unamwambia una matatizo, ulikuwa unamwambia una matatizo gani?
Ndio anapenda. Mwingine akisikia una ugonjwa anakukimbia. Mwingine ndo anapenda. Na nyie mnao, mbona mnacheka? Nyie wazima nyie mkapime. Sio umenielewa? Kwa hiyo mimi nafurahia. Kwanza neno baya kwangu mimi ndo ulinzi. Kwa hiyo neno lake la malazi kwangu mimi lilinilinda sana kijamii, na wengi walinitetea na wengi wako pamoja na mie. Yule ni mtu mjinga. Kama aliweza kuibezi serikali na kakimbia kaishindwa, ataniweza mimi sasa. Kwa hiyo alikuwa anatafuta aonekane, watu washamsahau. Ni mtu mjinga ambao hawapendi maendeleo yetu, hawapendi amani ya nchi. Mwingine unasemaje? Vipi kuhusu nini Isa? Huyu naye anapenda mimi anikute na mabaya, ananibezi, mimi mgonjwa, sijui nikapime.
Sasa mimi sema kusalimia ndugu yangu.
Isa, hebu angalia wewe mwanahabari, mimi na huyu nani mgonjwa? Mimi ngozi yangu angalia inameremeta sasa saa 4 asubuhi. Mwangalie.
Kwani mimi Dotto, mimi nimesema mgonjwa, lakini mtu anakuwa anaumwa maradhi mengi.
Mwangalie. No, maradhi gani?
Kwa sababu wiki mbili ulikuwa unaumwa mafua. Sasa ni ugonjwa.
Mafua ugonjwa wa kawaida wa Kitanzania.
Sasa sio mimi nasema Dotto anaumwa. Kwani mimi nimesema unaumwa nini?
Mungu huyu. Mungu angalia gharika hili. Mimi ndo nilomleta, mimi ndo nilomfaka kufikia hapa, lakini leo yeye ndo kawa adui namba 1. Lakini mimi naona maneno yake kwangu nashukuru ni ulinzi.
Umekonda kweli.
Unaona?
Ni stress au ni nini?
Isa, ulipokuwa
Kwa nini tusiwakomeshe? Yaani usipime Dotto.
Nikapima maana unamsikiliza yule mwanaharakati mnafiki. Kwa hiyo tunamsikiliza yule neno lake sheria.
Yaani hapa hata milioni 10. Sasa mimi nakupa ofa. Milioni 5 ukipima.
Lete.
Jamani, Tanzania mmesikia.
Twendeni wanahabari, lete 5. Lete 5 hiyo twende. Lete 5.
wewe Isa unataka kutoa milioni 5.
Lete twende.
5 1 2 3 4 5 akienda.
Twende na wanahabari wawepo unapopima.
Amesikia tunaenda kupima tu kwa nasibu kanikimbia. Wewe baada tukitoka kumwona mtoto chini pale
Ile hospitali ya Kiingereza mimi sijui English. Wanaongea sana English. Mimi nakwambia labda mtu anasemesha kwa Kiingereza ukapime, labda anaenda kunitoa utumbo.
Mjomba, wakati hii skendo inaendelea bwana DottoMagari ameathirika, DottoMagari ameathirika, ilikuwaje nyumbani kwa shemeji yetu?
Posti ile ya Mwita. Ngoja nikwambie, tayari sisi maisha yetu ya mtandaoni. Kwa hiyo mke wangu anapokea mengi. Kabla hata halijaja hili la kupewa malazi, mengi yashakuja.
Mke wangu anayapokea sababu tayari tuko kwenye kijamii na tuangalia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa familia yangu, sababu wanajua baba hana ajira, baba ajira yake ni mtandaoni, baba ajira yake ni barabarani kwa makelele. Kwa hiyo mke wangu alipokea vyema tu na anazidi kunenepa, mtoto ananyonya, na kila siku mtoto anamuona nikimposti anazidi kufanya hivi mikono. Yaani anaita walimwengu njoeni tu kwa wingi. Mimi niko vizuri. Si unamuona mtoto wangu wa uzeeni yule babu.
Majirani nao walikuwa wanasemaje?
Majirani hawezi kusema cha kusema, babu pole sana basi. Ni hilo tu kwa majirani, babu pole wanakuonea. Yaani hilo tu.
Na wewe ulivyokuwa unapewa pole ulikuwa unaichukuliaje?
Naichukulia vizuri, naipokea jamani, asanteni, ndo changamoto ya dunia. Huwezi kuwa mkubwa bila kukutana na changamoto. Huwezi kuwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa basi, hem tukatisheni muda, muda si rafiki. Kama watu wanaonyesha picha za utupu. Sasa hivi na watu washazoea wamemchoka. Itakuwa mimi kupewa malazi? Itakuwa mimi kupewa malazi? Angalieni malazi na mtu anaonyeshwa picha za utupu. Yupi ana thamani? Lakini tushazoea Tanzania, sababu tumezoea watu wa kutubezi. Kwenye hama, unajua hapa tuko kwenye mapambano ujue.
Kutubeza.
Labda nikwambie unavyoamka tu asubuhi, ujue kabisa ushaingia vitani. Yaani kama ulivyotoka nyumbani kwako ushafika hapa, tayari uko vitani. Kwa hiyo vumilia yote yatakukabili kuanzia mpaka jioni.
Watu hawapendi.
Watu hawapendi kuona hivi media zinakuja kila saa. Mwingine media hii anainunua kwa hela nyingi. Lakini nyie upendo, kwa sababu babu ndo niko kwenye jamii.
Na hii inawezekana kwamba babu labda unavyokuwa kwenye gari unaonyesha mamilioni ya pesa watu hawapendi au ni nini?
Ngoja nikwambie hizi hela za biashara mimi simlingishii mtu, mimi nauza magari, zingine natumwa mimi. Wasikii kila fedha ni zangu, ni maelekezo. Sema kwa sababu nishakuwa mtu wa mtandaoni, mtandao ujue una vitu vingi. Mtandao ukija kuuamini baadaye, si sasa hivi. Hizi hela za biashara, kama mtu akinunua Prado langu sasa hizi nikipewa milioni 100, 300, lazima nipige nayo picha ili niwastue watu moyo, niwatoe kwenye uoga. Sababu mimi niko na stand. Leo mimi sasa hizi naonekana kwenye ufahari wangu, kwenye heshima yangu, kwenye umaarufu wangu, kwenye ufalume wangu.
Sawa.
Kwa hiyo kuonyesha hela si kama natoa kwenye uoga, kama hata wewe utakuwa kama mimi.
Umepata
Hii tofauti na kuna wengine wanaonyesha hela kuwatisha watu.
na
Mimi naonyesha hela kuwatoa watu kwenye uoga. Usichoke kupambana, inawezekana.
inawezekana
Unajua mimi niko sahihi, maisha yangu ni ya ukweli sana. Narudia hilo neno kila siku watu walicha. Kuna watu saizi wanaamka saa 6 wamepangiwa huko, wasanii, mtu anaamka na simu hapokei, wenzio wakimpigia, yani vitu ni vingi mpaka ifike saa 10 huyo mtu utafikiri yani da Zuena anavovaa. Vitu ni vingi, lakini mimi nikikurupuka tu hata sijapiga pasi mimi nanyanyuka tu. Kinachotakiwa ni ukweli.
kati ya watu ambao wamekwenda kumtembelea Zuchu hospitali na kumpongeza kupata mtoto yeye na mume wake Diamond Platnumz ni wewe mjomba. Wakati umefika getini, hali ilikuwaje kabla hujaingia ndani?
Labda nikwambie kufika pale ni watu wengi wana upendo. Nisiongee mabaya kwa wasanifu watu. Watu wote walikuja kwa upendo wa Diamond na Zuchu. Kwa hiyo watu ni wengi, lakini kwa sababu mimi jina langu kubwa star, lazima watu wasubirishwe. Mimi ni mtu mkubwa ujue. Sema naamua kuishi maisha ya ukweli. Ningekuwa saizi watu kibao wananilinda. Naondoka na watu wanne kwenye matembezi yangu, watano, ili waniangalie maisha yangu. Lakini Mungu ndo anaokulinda. Unaweza ukawa na watu watano na watu wote wasifanye chochote, Mungu akakuchukua.
Mlango wa VIP unafunguliwa, unaingia ndani, unakutana na macho kwa macho na Diamond pamoja na Zuchu na mtoto wa kwanza wa Diamond ambaye yuko ndani ya ndoa.
Macho na mdogo wangu mfalme tajiri. Mjukuu wangu yuko ndani ya ndoa mjukuu. Labda nikwambie, da cheni zabu inaanguka, watu sio da ulikuwa unanifungua nini mwanahabari? Du bwana, kidani kishapotea, napoteza hichi hapa. Angalia, weka kamera, unaona? Hata dhahabu yangu ya mkononi iliangukaga hivi unaona.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakufungua.
Huwezi jua wengi wananishikashika kunisalimia mabega.
Kumbe anakuondoka na cheni.
Kumbe wengine wanafungua hii hapa jamani, milioni 35. Milioni 35 nimenunua toano hii. Toano pale milioni 35 Sinza toano. Hii hapa. Nikichoka nauza, maisha yanaendelea. Si kiwanja hichi Mwagupande.
Kipo shingoni.
Si kiwanja hichi Mbweni maji chumvi. Tuheshimiane mshamba, elimu yako naileta kwenye dhahabu.
Ehe, mjomba, umeingia na umekutana na Diamond pamoja na mke wake Zuchu, lakini pia umemwona binti yao mdogo mdogo ambaye ndio mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz akiwa kwenye ndoa.
Mjukuu wangu, yule ni mjukuu wa Ngoja nikwambie, kwanza ni jambo kubwa sana kwa sisi Waislamu. Suna ile ibada kubwa. Angalia mtoto alivyokuja na ufalme yule. Labda nikwambie, sio ufalme Zuchu au mfalme Diamond, yule mtoto kaja na nuru za Mwenyezi Mungu, kaja na ibada kubwa duniani. Si unanielewa? Wangapi wanajifungua mastaa? Lakini pale watoto wamemfuata mtoto wa Zuchu. Kweli katuletea ufalme. Diamond na Zuchu kama wawakilishi, lakini mwenye shughuli yake ni yule mtoto. Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu, yule malaika ndo mwenye shughuli yake.
Mamilioni ya pesa yamemwagika pale.
Kawaonyesha wazazi wake kama nimekuja duniani sijaja kinyonge wala sijaja mikono nyuma, nimekuja mikono juu. Allah, alhamdulillah, ninakuja.
Lakini mama si ana mzigo na baba ana mzigo.
Ndio hivyo sana, mtoto kawaonyesha nguvu yao. Kama nyinyi wazazi wangu, mimi mwenyewe nina nguvu nikija duniani na mtaiona nguvu yangu, ndio ile.
Pesa zimepelekwa nyingi sana kama zawadi kwa mtoto. Unadhani wazazi hawa wawili, yani Diamond pamoja na Zuchu, wana namna gani kufanya kwa ajili ya wazazi wengine?
Ngoja nikwambie, Diamond ni mtu wa sadaka, Zuchu ni mtu wa sadaka. Sawa bwana, wote wale ni watoto wa Kiislamu. Kwa hiyo wataangalia vitu ni vingi, watapeleka nao kwa wazazi mahospitali kugawa sadaka kama wao walivyopewa sadaka. Ujue sadaka ni ibada. Kwa hiyo nao lazima waangalie hivi vitamtosha mtoto wetu, hivi vitaenda kwa wazazi wengine kutoa sadaka. Lazima afanye hivyo. Mara nyingi Diamond anatoa sadaka. Kwa hiyo vile pale msione labda zile hela kachangisha zake yeye au za nani. Zile hela nazo zitaenda kwa wahitaji wanaotaka sadaka, wenye uhitaji, watoto yatima.
Lakini niliona
Kwa hiyo ile pale kama vile harambee, yani ni nguvu za Mwenyezi Mungu zile. Yule ni Mungu Mola kaamua kutoa shuhuda yake kusema hawa watu duniani watakuwepo na wanapendwa na watu wa ibada na wanathaminika, na thamani ndio imeonekana siku hospitali. Kwa hiyo leo ni muujiza Mwenyezi Mungu, ni baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
mimi katika video ambayo ulikuwepo wewe Dotto wakati unatoa zawadi zako na pongezi kwa mtoto kuzaliwa na pongezi kwa wazazi, niliona tabasamu la Diamond Platnumz kwa macho yangu likifurahi kukuona DottoMagari, lakini mkakaa muda mrefu mmekumbatiana na mnazungumza. Mlikuwa mnaongea nini mjomba?
Labda nikwambie, mdogo wangu ana vitu vingi sana mimi. Ananiambia brother, nakukubali brother, siwezi kulala bila kuangalia peji yako. Hata mtu mwingine akifanya challenge, kwa sababu sio tumetokea maisha ya shida. Kwa hiyo Diamond lazima nikubali, mimi nimenyooka, sitaki kumcrush mtu uongo. Na Diamond ndo kila kitu hapa duniani. Diamond ndo alofanya vijana wote waonekane kwenye mziki, hilo nalirudia kila siku. Kwa hiyo ni mtu mkubwa yule. Sijui unanielewa? Uone hata wasanii wote wamekuja, hawa sio kuja wengine tuyaache. Lakini Diamond ndo kila kitu. Diamond ndo anawakilisha nchi ya katika mziki. Watu wanaangalia mziki kwanza, wanaanza na Diamond ndio wanakuja wengine. Nadhani unaona hata show zetu za Ulaya ni vitu vingi vinafanyika. Kwa hiyo ndio maana hata ile ila pale ya kusema asante kwa mtoto, ingine tutaitoa sadaka, lazima tutoe sadaka.
Mjomba, nataka nisikie hekima zako na busara zako, sababu mimi nakujua na najua ni mtu mwenye hekima, mwenye upendo na mwenye ukweli, na ndio ukweli unakuweka hapa ambapo upo. Tunaona baada ya Zuchu kujifungua, watu wakawa wanachukua picha ya Zuchu, wanachukua picha ya Wema Sepetu, wanaziweka pamoja.
Ngoja nikwambie.
Nini comment yako
Ngoja nikwambie, mimi ni mkubwa, sitakiwi kumsemea mtu mabaya. Mimi nilipofikia sasa hivi natakiwa neno langu liwe ibada. Kama mimi babu uliona nimechongwa, nimekonda, nyama zimeshikana, mishipa, bichwa langu limekuwa kama kichogo, yani cha kusema yule mnyama swala.
aliyofanya vile?
Si unajua binadamu. Kwa hiyo hata wanavyofanya mengine kwa Wema, kwa nani, ni jambo la kushukuru heri. Mtu akikutendea mabaya we sema amina. Kwa hiyo sitaki kuongea baya kwa mjukuu wangu Wema wala kwa mjukuu wangu yoyote Zuchu. Yote ni jambo la heri kwenye hii dunia. Dunia siku zote, ndio maana nisikize kwa makini, ndio maana ikaitwa dunia. Dunia ina vitu vingi. Usifikiri dunia labda kuamka. Dunia ndo haya yanayotendeka.
Busara zako kwa tukio hilo, wanaofanya hivyo kwenye mitandao.
Waache tabia mbaya, msipende kuwabezi watu kwenye maisha. Haya maisha si ya kubeziana, haya maisha ya kuteteana, maisha ya kufarijiana. Hakuna alokuwa mkamilifu. Hata yule anaotuchonga anatuedit, mimi nimekonda, sijui miguu imekwinda na mimi kama
Neno lako moja. Ila mjomba akakuchonga vibaya.
au nawe ulikuwemo katika ushiriki wa kunichonga.
Mimi nimemind.
Kwa nini unasema nimechongwa vibaya?
Sasa kuna picha gani ambayo ilikufurahisha pale?
Kwani mgonjwa anakuwa na hali nzuri? Ah, ngoja nikwambie, mgonjwa anakuwa na hali nzuri. Mgonjwa lazima editiwe vibaya. Yaani unalingangania vibaya. Basi wewe ulikuwemo kwenye kuchonga.
Ila kwako, yani kwako kama wamezidisha mjomba.
Kwenye kuni wewe ulikuwemo kwenye kuedit.
Eti mjomba mguu upo vile.
Angalau ulikuwa hujachangia kuchora. Si niliwapostia mguu wangu. Mimi unajua niko live.
Nilimind.
Mimi niko live. Kuposti tu mguu, angalia followers watu walioangalia.
Kuna watu wana roho mbaya bana mjomba bana.
Hawana roho mbaya, wako kazini. Usimwambie mtu ana roho mbaya. Hata wewe una roho mbaya kuja hapa kunioji.
Bana mjomba DottoMagari, nimezungumza naye mambo mengi sana hapa na ni mmoja kati ya kaka zangu ambao nawaheshimu na kuwapenda sana. Mimi naitwa GabbyMtanzania, nyuma ya kamera naitwa Raphael Master Killer, ndo akanyosha hii picha bana. Asante.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678.
880 880. Karibuni tuwahudumie.